Nakumbuka kuna kamanda mmoja alizungumza, lakini waandishi habari wengi mlichukua tu yale maneno kidogo, ile eneo lile amani nzima nafikiri akaipindisha ile kamanda kule mjini Magharibi. Alikuwa anazungumza vizuri tu. Kuna mambo mengine unaweza kumnyanyasa mwenzako tu kwa sababu labda amekuwa mnene sana, anapita barabarani unaanza kumpigia mamiruzi au nini au kumzomea na nini. Ile nao ni unyanyasaji wa kijinsia. Au mtu labda kwa bahati mbaya ameumwa na zile mbu zile za mikoa ya pwani zinasababisha maeneo nyeti yale yanakuwa makubwa sana, kwa maana ya huyo ugonjwa ule ambao unasababisha mabusha.
Kwenye mabusha.
Sasa mtu anapita kwa sababu ana busha kubwa sana, mnaanza kupiga, mnamjambisha ile au kupiga miruzi, kushangilia. Ile unanyanyasa kijinsia kwa sababu mtu anatembea hivi, mnafanya vitu kama hivyo. Ndio maana kuna zipo tutapeleka mahakamani. Umbile lake ndio ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, unaanza ni kwa yule kamanda alivyozungumza, si kwamba alikuwa anazungumza kitu cha utani. Sasa watu wamechukua akaanza kuleta utani. Sio sawa sawa. Huyu ana utu wake, anastahili heshima kama mwanamama, au anastahili heshima kama nani mzee, mtu mzima anapita, kitu hakifai. Unaona? Hakifai.
Kwa hiyo kama jeshi la polisi mna lipi la kuwasihi maana jambo hilo linafanywa hasa na vijana. Kwa hiyo mna lipi la kuwaambia vijana?
Ndio maana anasema hivi, ndio maadili, ndio mmomonyoko wa maadili. Lazima waache, kwa sababu endelea vitu kama hivyo, matokeo yake utakuja kupoteza ramani ya maisha, kwa sababu unaanza kupelekwa mahakamani tayari unaweza ukashangaa ukapigwa fine au hata ukafungwa ama kupoteza muda kila siku mahakamani na vitu vya namna hiyo. Kuna watu wengine ambao wajuaji sana wanaweza kutokana na jinsi kumdhalilisha utu wake na nini na nini, anaweza akakutega vizuri akapeleka mahakamani kisa madai, ukashangaa mtu anakudai mahela mengi.